Hii ni meli ya kivita iliyoonyesha ulimwengu kuwa ni ya kisasa zaidi kutengenezwa kwenye hii century ya 21, na wengine wakiuliza je, kuna haja ya kuwa na meli kama hii? Mambo vipi internet, karibu MAXTECH TV show ambayo leo inakuomba usubscribe kwa kushambulia hiyo button nyekundu hapo chini. Ya tayari, tuendelee. Hii ni USS ZUMwalt. Ni meli iliyodesigniwa kuwa multipurpose destroyer yenye makombora yanayoongozwa, ikiwa na uwezo wa kutoonekana kwenye rada kirahisi. Zumwalt ilitakiwa kuwa mbadala wa destroyer za zamani za Marekani ARLEIGH BURKE class na kuwa destroyer hatari zaidi kwenye century ya 21 na kwa miaka 50 ijayo. Zumwalt bana ilitakiwa kuwa mbadala wa meli za kivita sababu ilitakiwa kuwapa wanajeshi wa maji wa Marekani uwezo wa kushambulia nchi kavu. Ya, na kitu kinachotofautisha Zumwalt na meli nyingine za kivita ni hii shape yake. Hii ni the Tumble Home design. Ni design inayoifanya hii meli isionekane kwenye rada kirahisi. Yaani meli yenye ukubwa au urefu wa mita 186 inaonekana kama meli ndogo ya kuvulia samaki ya mita 15. Au kuelezea vizuri, Zumwalt eneo lake lote ambalo linaonekana kwenye rada ni 2% ya lile la ARLEIGH BURKE class. Huu ni ufundi wa hali ya juu sana. Lakini critics wanasema hakuna maana ya meli kuwa na huu uwezo. Sawa, inaweza ikaisaidia kwenye baadhi ya maeneo, lakini pale tu meli itakapofyatua kombora lake, basi uwezo utapotea, hivyo kuifanya ijulikane mahali ambapo ipo. Lakini pia wanasema mara nyingi meli huwa zinasafiri zikiwa nyingi kwa pamoja, na nyingine unakuta hazina uwezo wa kujificha kwenye rada. Kwa hiyo haina maana Zumwalt kuwa na huu uwezo. Yeah. Lakini mimi naamini Zumwalt inaweza ikafanya vizuri kwenye maji ambayo yametawaliwa na meli nyingi au meli ndogo ndogo za kuvulia samaki, sababu inaweza ikajificha hadi ikamsogelea adui na kisha kufanya mashambulizi ya kushtukiza, element of surprise. Sasa sijui wewe huko utakuwa upande gani, lakini hii ndio sababu iliongeza bei kubwa sana kwenye hizi meli za Zumwalt, na nitaongelea hii swala baadaye. Yeah, mainjinia wengi wa majini walikuwa wanadai hii shape ya Tumble Home design haitakuwa stable, yani itaifanya hii meli iwe inayumba yumba kwenye mawimbi makubwa. Okay, hii ni Sea Jet, ni meli ya umeme iliyotengenezwa kutest hii Tumble Home design. Baada ya kufanya vizuri, ilionekana hii design haina shida yoyote. Lakini pia tukumbuke mwaka 2016 Zumwalt ilikumbana na kimbunga kikubwa sana majini karibu na eneo la Alaska, na inaonekana Zumwalt ilikuwa imara na wima zaidi kuliko design ya meli zingine. Hadi captain wake Andrew Carlson alisema kwenye hii hali bora alikuwa kwenye Zumwalt na sio aina nyingine ya meli. Kwa hiyo Zumwalt iko imara majini kuliko meli zingine au meli za design yoyote. Huo ni ukweli usiopingika. Na Zumwalt bana ni 40% kubwa zaidi ya ARLEIGH BURKE class ikiwa na urefu wa mita 186, huku ARLEIGH BURKE class ikiwa na urefu wa mita 155, na Zumwalt ina uzito wa tani 15,656, tofauti kabisa na ARLEIGH BURKE class yenye uzito wa tani 9,500. Licha ya Zumwalt kuwa kubwa sana kuliko ARLEIGH BURKE class, Zumwalt ilikuwa inategemea kuja na teknolojia za kisasa zaidi ambazo zilikuwa bado hata hazijatengenezwa, lakini zilikuwa zimeahidi kufanya vitu vingi automatically. Kwa hiyo ilikuwa imeahidi kupunguza idadi kubwa ya watu ambao wanatakiwa kuiongoza hii meli, yani crew yake. Sasa hii meli ilikuwa inatarajiwa kuwa na crew ya watu 95 ukilinganisha na ARLEIGH BURKE class ambayo inakuja na crew ya watu 380. Kwa hiyo hii crew ya watu 95 inamaanisha hii meli ingepunguza gharama au mishahara ya watu ambao walikuwa wanatakiwa kuajiliwa, na hivyo kufanya hizi hela kupelekwa kwenye utengenezaji wa meli nyingi zaidi, hizi meli za Zumwalt. Lakini na hapa critics walibisha na kusema huu ni uongo. Walio design Zumwalt wamesema hivi ili kufanya hii meli ipewe hela za kuendelea kutengenezwa. Lakini baadaye hii timu ya kudesign hii Zumwalt walikuja wakasema crew ya watu imeongezeka kutoka 95 hadi watu 158 ukijumlisha na marubani wa helikopta ambao ziko kwenye hii meli. Lakini bado ni crew ya watu wachache sana ukilinganisha na ARLEIGH BURKE class. Lakini Zumwalt ni kubwa zaidi ya ARLEIGH BURKE class. Kwa hiyo inamaanisha kama Zumwalt ikishambuliwa, ikiwa inapigana ikashambuliwa, inamaanisha inaweza ikazama haraka sana kuliko meli zingine kubwa zenye size kama hii kwenye jeshi la Navy la Marekani. Na hii ni kwa sababu Zumwalt ina watu wachache sana, hawawezi wakaisaidia hii meli kama ikishambuliwa, yani hawa watu hawawezi wakaenda wakaziba sehemu ambapo panavuja haraka haraka kwa sababu ni watu wachache sana. Sasa hebu tuangalie silaha ambazo ziko kwenye hii meli ya Zumwalt. Okay, kama nilivyosema, Zumwalt haikudesigniwa kuwa kama destroyer zingine zinazopigana kwenye maji marefu zenye uwezo wa kushambulia wa submarine pamoja na target za angani.
Zumwalt ilidesainiwa kusaidia vikosi ambavyo vinapigana kwenye nchi kavu kwa kufanya mashambulizi yenye uwezo wa kufika hadi kwenye nchi kavu. Na ndio maana Zumwalt ilitengenezea hizi bunduki mbili, lakini pia inakuja na MK50. Hii ni kwa ajili ya kufyatua makombora ambayo inaweza kalenga ardhini pamoja na angani, lakini pia inaweza kutarget target za nchi kavu. Hizi bunduki zake mbili za kisasa ndio ilikuwa silaha kuu kwenye Zumwalt, na zilikuwa na uwezo wa kushuti mizinga ya Long Range Land Attack Projectile au kwa kifupi LRLAP. Sasa huu ni mzinga uliokuwa unategemea GPS kuhakikisha kunafika kwenye target yake, na hii ndio ilikuwa aina ya mizinga tu ambayo hii bunduki inaweza ikashoot. Yaani kulikuwa hakuna aina ya mzinga mwingine ambayo hii bunduki inaweza ikashoot. Lakini pia hii meli inakuja na uwanja wa helikopta na inaweza ikabeba helikopta hadi tatu. Hizi ni drone helicopter MQ-8B na hizi helikopta nyingine ni MH-60L, zote zikiwa zinaweza kubeba makombora ya Hellfire, anti-tank pamoja na torpedo. Zumwalt bana ina teknolojia nyingi za kisasa. Kwanza hii meli inaongozwa na kompyuta ambayo inatumia mfumo wa Linux, tofauti kabisa na Aegis ambao uko kwenye meli zingine. Lakini pia inakuja na sonar array mbili, na hii inaisaidia Zumwalt kuinda submarine kirahisi sana. Okay, sonar ni mfumo ambao unatumia sauti kugundua sehemu mbalimbali ambao vitu ambao viko chini ya maji vipo. Ni kama rada tu, lakini tofauti yake ni kwamba inatumia sauti, rada yenyewe inatumia radio frequency. Lakini pia Zumwalt ina integrated power system ambayo inaifanya hii meli kuwa ni meli ya umeme ikiwa haina kelele, lakini ni nzuri kiuchumi pamoja na mazingira. Huu mfumo wa umeme unaweza ukazalisha nishati ya kuendesha hii meli kwa 100% na inaweza kuisafirisha hii meli kwa spidi hadi ya knot 30. Na aina ya majenereta inayotumia ni haya Rolls-Royce MT30 gas turbine pamoja na Rolls-Royce LL45. Zumwalt inaweza ikazalisha umeme hadi megawatt 78. Huu umeme unaozalishwa ni sawa na ule umeme unaozalishwa na nuclear reactors ambazo zinatumika kwenye aircraft carrier za Marekani. Kwa inamaanisha mbali na Zumwalt kutengeneza umeme wa kujitosheleza yenyewe, inaweza ikazalisha umeme ambao unaweza ukatumika hata na mkoa mzima. Kwa mfano mkoa mmoja hapa Tanzania. Hii ni hatari. Sasa nadhani utakuwa umeona namna gani hii meli ya Zumwalt ilivyo ya kipekee, yani jinsi gani ilivyojaa teknolojia zote za kisasa, lakini Zumwalt ilifeli kuwapa serikali ya Marekani ilichoahidi baada ya miaka 10 ya kutengenezwa. Na hii kwa sababu nyingi, lakini kuu ni kwamba teknolojia zake zilizokuwa zinatumika zilikuwa bado hata hazijatengenezwa. Yani hata nusu ya hizi teknolojia zilikuwa bado. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa mwaka 2018, na ndiyo maana serikali ilikabidhiwa hizi meli mwanzoni zikiwa hata hazina uwezo wa kufanya mashambulizi, yani zilikuwa hazina silaha. Okay, na mara ya kwanza Marekani ilikuwa imepanga kutengeneza hizi meli za Zumwalt 32 kwa bei ya dola bilioni 46, yani meli moja itengenezwe kwa dola bilioni 1.3. Lakini baada ya muda gharama zilizidi kupanda na ndipo wakapunguza hizi meli kutoka 32 hadi 24. Wakatoka meli 24 hadi meli 16, na mwaka 2005 bei moja ya hii meli ya Zumwalt ilifika hadi dola bilioni 3, na Navy wakaamua kupunguza hizi meli kufika hadi idadi ya meli 3 tu. Sasa nini kilifanya hii bei ya Zumwalt kuwa kubwa hivi? Kwanza ni hii design ya Tumble Home Design. Ni design ambayo inaifanya hii meli isionekane kwenye rada kirahisi. Na hii mara ya kwanza kipindi inadesigniwa haitawagharimu hela nyingi sana, lakini baada ya hii meli kuanza kutengenezwa bei yake ilianza kupanda ghafla. Lakini pia teknolojia zingine ambazo zilikuwa bado hata hazijaanza kutengenezwa au bado hazijamalizika, bei zake mara ya kwanza zilikadiriwa kuwa ndogo, lakini baada ya hii meli kuanza kutengenezwa bei zake zilionekana kuwa juu sana. Okay, unakumbuka zile bunduki mbili za Zumwalt? Sasa makombora ambayo hizi bunduki zilikuwa zinatumia, moja ilikuwa inatakiwa kuuzwa dola 30,000, na hii ilikuwa ni bei ya jumla, yani kwa meli zote 32. Lakini baada ya hizi meli 29 kuahirishwa kutengenezwa, bei za haya makombora zilipanda ghafla hadi dola 800,000 kwa milioni 1. Sasa just imagine kombora moja la Tomahawk linauzwa dola milioni 1, range yake ni mara 15 zaidi ya hizi long range land attack projectile. Lakini pia zinabeba vilipuzi vikubwa mara 30 zaidi ya haya makombora ya hizi meli. Na mwisho wa siku Navy waliamua kununua makombora 150 tu kwa bei ya dola 477,000, na hii ni kwa long range land attack projectile moja tu. Sasa hii ilisababisha kucancel hii program ya utengenezaji wa haya makombora na kuibadilisha hii Zumwalt kuwa meli ya kupigana vita vya majini na sio vya nchi kavu tena.
kama mwanzoni ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo zumwalt ilibaki kuwa na bunduki ambazo hazina uwezo wa kushoot au kufanya mashambulizi yoyote. Kuna kipindi nilisikia inasemekana eti moja hii meli itawekewa railgun, lakini sijui uvumi uliishia wapi. Sasa baada ya bei za utengenezaji wa hizi meli kupanda ghafla, ilisababisha kutrigger Non-McCarthy Amendment. Hii ni sheria iliyotengenezwa kwa ajili ya kucancel utengenezaji wa silaha za Marekani ambazo zimezidi budget. Na Januari 2009 zumwalt ilifikia dola bilioni 5.9. Hii ilikuwa ni asilimia 81 zaidi ya bajeti, na ilisababisha kutangazwa kuwa DDG 1000 itaishia meli tatu tu na sio meli saba kama ilivyokuwa imepangwa. DDG 1000 hii ndio ilikuwa program ya kutengeneza hizi meli za zumwalt. Kwa hiyo baada ya kumaliza utengenezaji wa hizi meli tatu, Marekani waliendelea kutengeneza meli za zamani za ARLEIGH BURKE class. Sasa hebu tu discuss future ya hizi meli za zumwalt. Na hizi meli zina future nzuri. Sasa baada ya mpango wa zumwalt kwenda mlama kama tulivyoona, kuna mpango mpya wa kuziwekea hizi meli makombora ya hypersonic. Mwaka 2022 tuliona ripoti iliyotoka kwa Navy ikisema kuwa Navy imewapa Lockheed Martin mkataba wa dola milioni 22.8. Huu ni wa kuweka makombora ya hypersonic kwenye hizi meli tatu za zumwalt. Kwa hiyo hii ndio itaifanya hizi meli kuwa ni meli za kwanza za jeshi la maji la Marekani kuwa na uwezo wa kufyatua makombora ya hypersonic. Sasa unaweza jiuliza haya makombora yatawekwa wapi? Inasemekana kufikia mwaka 2025 hizi bunduki mbili za zumwalt zitatolewa na kuweka tubu mbili ambazo zitakuwa zinabeba haya makombora ya hypersonic. Na aina ya makombora ya hypersonic ni haya yanaitwa Common Hypersonic Glide Body au CHGB. Hii itaifanya hii meli kuogopeka zaidi duniani kama mwanzoni ilivyokuwa inatengenezwa. Okay, kama umeipenda hii video tupia like, sababu na mpango wa kuendelea kutengeneza video kama hizi, video ambazo zitakuwa zinaangalia silaha mbalimbali za kisasa. Lakini pia usahau kusubscribe channel yetu kwa sababu subscribers kwetu ni kama makombora yetu hapa Maxtech. Kwa hiyo usitunyime makombora kama zumwalt ilivyonyimwa na serikali ya Marekani.